Story nyingine ambayo imetrend sana Bongo ni kuhusu producer na mwimbaji ambaye amejipatia umaarufu mkubwa sana kupitia single kadhaa ambazo amefanya na baadhi ya wasanii wa Bongo Flava, namzungumzia Abbah. So Hanstone ni mmoja wa wasanii ambao anafanya naye kazi na hafanyi naye kazi tena kwa sasa. Mchongo ambao unazungumzwa mtaani ni kwamba dogo alikosa nidhamu, yani Hanstone na Abbah hawafanyi kazi kwa sababu Hanstone alikosa nidhamu. Oh man, ikumbukwe Hanstone alipata umaarufu mkubwa sana kupitia single ambayo alishirikishwa na mwanadada Maua Sama, na izungumzia hiyo kote, na baada ya hapo watu wengi wakawa wanafahamu jina la mwanamuziki huyo. So kufanya kazi kwa Abbah na Hanstone kulitokana na ile chain ambayo alikuwa ameitengeneza. For now hawafanyi kazi tena, huku Abbah akidai kwamba Hanstone alikosa nidhamu. So amepiga story na E News ya EATV, pia amezungumza kuhusiana na huo mchongo like that.
Oh basi yokote, so kwa bedi kwa kochi kitanda naichumia yokote, kiona kwa juu chini naizamia yokote,
Sungura nipe karoti marage sijazoea.
yokote.
Hayo ni maamuzi binafsi. Yeye ameamua, ameona kwamba yeye anaweza kutembea, anaweza kukimbia. So sisi tukisema hawezi, tutakuwa tunamkosea adabu, kwa sababu yeye ndo mtu mwenyewe maamuzi wa nafsi yake. Kwa sababu yeye kaona anaweza kukimbia, then sisi hatuwezi kumwambia huwezi. No, kwa sababu yeye
Ana nyimbo ngapi mpaka sasa hivi Hanstone mpaka aone sasa wakati wa kwenda mwenyewe vitani anaweza?
Nyimbo ngapi alizozitoa au tulizotengeneza pale?
Na mimi najua nyimbo moja tu na ambayo imenikaa kichwani, wimbo ambao yuko na Maua Sama. Kichwa kimekuwa kikubwa, ameamua kuamua kufanya mambo mengine peke yake.
Mimi nadhani ni maamuzi yake, ameona kwamba anaweza kutembea kwa miguu yake. Kwa hiyo hivyo ameamua kutembea kwa miguu yake. So nothing is bad, ndio anakuambia kwamba kama anapata kichwa, anapata sijui nini, sijui nini, ni yeye tena. So about my side, mimi niko sawa, niko fresh. Nashukuru Mungu tulikuwa na muda mzuri wa kufanya kazi, tumefanya kazi, then imefikia wakati kwamba hatufanyi tena kazi. It's well and good kabisa.
Yaani mimi nitabaki pale pale. Nachouliza ni kwa nini imekuwa mapema sana? Yaani sitaki kuamini kwamba mbona kina Marioo tunaona projects zinaendelea. Amekuwa na kiburi, amekosa nidhamu. Kwa nini baba amefika hatua ya kuamua, huyu mimi mwanangu ngoja nimwache sasa akacheki dunia jinsi ambavyo inavyoenda?
Ndio maana nasema ameamua kwenda kuangalia dunia ilivyo. Kwamba ameona baba alinionyesha dunia ina rangi hii. Kwa hiyo kumbe ndio ipo hivi. Kumbe naweza kupata hela hapa, kumbe naweza kufanya hivi. So kumbe hivi vitu naweza kuvimudu.
Mbona mapema?
Ndio ameona kwamba ameweza kumudu mapema. So akitoka, atakapoenda, atakapofeli, atakapofaulu ni kwa sababu yeye amejua njia zake atapita vipi. So mimi kwangu sio shida.
Umeamua kumwacha, labda kuna vitu kuvipenda.
Kutoka kwake. Actually mimi sijamwacha, yeye ameamua kutoka kwa sababu ya sababu zake, nazidi kuambia sababu zake mwenyewe na vitu kama hivyo. Hata hivyo mimi siko tayari kufanya naye kazi.
Kwa nini?
Basi tu kwa sababu unajua mimi nafanya kazi na watu ambao wana discipline, yeye hana discipline. So kwangu mimi pia hatonifaa. Yes.
Picha mbaya sana kwa msanii mchanga ambaye bado hajafika sehemu kuwa na kitu kama hichi. So far unawaambia nini sasa? Wasanii wengine ambao wana ndoto kubwa, wanatamani kufanya vitu vikubwa, lakini pengine vitu vidogo vidogo kama hivi vinawafirisha kufika kwenye ndoto zao kubwa kwa haraka zaidi.
Well, discipline ndio kila kitu. So mtu kushindwa kufanya kitu au kuweza kufanya kitu ni kwa sababu ya discipline. So mimi nadhani discipline ndio kila kitu. Kama ameamua kwenda sawa, lakini msanii yeyote mdogo anayetaka kuwa mkubwa zaidi inabidi awe na discipline. Discipline ndio kila kitu. Discipline ndio zimetufanya sisi tumekuwa hapa. Though hatuko mbali sana, lakini tulipokuwa tunashukuru Mungu na discipline ndio imetufikisha hapa sisi. So hivyo discipline ndio kila kitu. Msanii mdogo anataka kukua, anataka kufanya kitu kikubwa, kuwa na discipline.
Chibonge, ah, chi chi chi, chibonge, chi chi, chibonge, ah, chi chi chi, chibonge.
Aminyama tu akipita minyama, anatingisha minyama tu vile akipita minyama,